Leo HabariKwanza tuko katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Iringa kutokana na tangazo ambalo limetangazwa kwamba vijana ambao hawajaajiriwa lakini wamemaliza certificate au wamemaliza diploma pamoja na degree kufika katika ofisini hapa. Lengo kuu ikiwa ni kuwasaidia kuwapa uzoefu kazini katika kozi mbalimbali ambazo wamezisomea. Sasa kaa pamoja na sisi HabariKwanza, tutakuwa pamoja nawe mwanzo hadi mwisho. Jina langu naitwa Peter Sawe. Na mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, tuko na mkuu wa wilaya ya Iringa Mheshimiwa Richard Kasesela ambaye kutokana na tangazo ambalo lilitambaa kwenye mitandao kutokana na vijana ambao wamemaliza diploma lakini wamemaliza degree ambao hawana ajira bado hawajaajiriwa kuja kupata elimu ya kujiajiri. Mheshimiwa, unazungumzaje mwitikio wa wananchi ambao wamejitokeza?
Kwanza nishukuru sana, wengi wamejitokeza, takriban tumepata takriban watoto 400 na zaidi.
Okay.
Wengi hawa wanahitaji ajira na ni changamoto kubwa kwa taifa, lakini nimshukuru Dr. John Pombe Magufuli.
Wamejitokeza wanafunzi wengi sana. Sasa baada ya kuwapa hii elimu, je, wataingia kuajiriwa au itakuwaje sasa?
Kama ulivyosikia wote hawa, kinachonipa tabu tu ni kupata makampuni. Wote hawa tutawapeleka kwenye makampuni na watapata nafasi za kufanya kazi takriban miezi 6 au mwaka mmoja.
Umeona wamejitokeza ni wengi sana. Je,
Wote wataingia kwenye internship. Kazi yangu ni mashirika kuwapokea. Kwa saizi nahangaika, wale wa elimu niwapeleke kwenye shule, wale wanaofanya food science tayari karibu wote waishapata, wale wa business administration najaribu kuwapress kwenye maeneo ya business administration. Makampuni yakishaelewa, na kwa vile serikali inalipa 150,000 kama ya kuwasukuma, wengi watakuwa tayari kwenda kwenye mashirika.
Unaambia nini vijana ambao wako nyuma, wamemaliza elimu yao lakini wako nyuma kujitokeza kwenye hizi fursa ambazo zinatolewa, wako bado mtaani?
Ni uzembe tu, ukisikia fursa changamkia. Kwa sasa sisi tunachohangaika saizi ni kuhakikisha kwamba tunatatua hili tatizo.
Mwisho tumeona mmebase sana kwenye vijana sasa hizi ambao wameajiriwa, yani wamesoma, lakini pia kuna vijana ambao hawajasoma kwa mtaani lakini pia wanatamani wafike sehemu fulani. Mna mpango gani nao kama mkuu wa wilaya ya Iringa?
Ni jambo ni hili hili, kujaribu kuwafundisha ujasiriamali waweze kufanikiwa ili waweze kuja kufanya kazi hapo baadaye. Sio lazima uajiriwe, zingine unajiajiri wewe mwenyewe. Hiyo ndio jambo la msingi.
Asante sana mheshimiwa. Mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, kama nilivyokuambia hapo awali, nilikuwa katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Iringa kutokana na tangazo lilotangazwa na mkuu wa wilaya wa Iringa kwamba vijana ambao wamemaliza elimu yao diploma na degree lakini bado hawajapata kazi kutokea sehemu hii hapa.
Lex Van.
Na ulikuwa na mimi Peter Sawe, na kama huja subscribe YouTube account yetu ya HabariKwanza, tunapatikana kwa jina la HabariKwanza, lakini Instagram habari_kwanza TZ, Facebook HabariKwanza. Hii ni HabariKwanza 2019, wakati wa mafanikio.
Lex Van.